Wewe ni mlaji wa kitimoto, sausage au nyama yoyote iliyosindikwa? Basi subiri ni kutaarifu. Utafiti wa mwaka 2020 kutoka kituo cha utafiti wa saratani nchini Uingereza uligundua kuwa watu wanaokula karibu gramu 79 au vipande vitatu hadi vitano vya nyama nyekundu iliyosindikwa kila siku wako kwenye hatari kubwa ya kupata saratani ya utumbo. Na hiki ni kiasi ambacho watu wengi wanakula kila siku. Sasa tunaposema nyama nyekundu na iliyosindikwa ni zipi? Iliyosindikwa ni kama vile sausage, nyama za kopo, bacon na nyingine ambazo husindikwa ili idumu kwa muda mrefu au ibadilike ladha, ambapo inawezwa kukaushwa, kuwekwa chumvi, kukaushwa kwa moshi au kuongezewa kemikali kama nitrates na nitrites. Nyama nyekundu ni nyama tu ya kawaida, yani fresh, kama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na nguruwe. Na huitwa nyama nyekundu kwa sababu ina kiasi kikubwa cha madini ya chuma aina ya heme iron ambacho hufanya nyama ionekane nyekundu. Sasa kwa nini ni hatari? Nyama hizi zina kemikali zinazoweza kuharibu seli za utumbo. Heme kwenye nyama nyekundu, nitrates na nitrites kwenye nyama iliyosindikwa. Heterocyclic amines na polycyclic amines ni kemikali hatarishi zinazotengenezwa wakati nyama inapokuwa inapikwa, kukaangwa au kuchomwa kwa moto mkali sana. Joto kali husababisha mabadiliko ya kemikali kwenye nyama. Kemikali hizi tatu zinaweza kuharibu seli za utumbo, na uharibifu huu huanza taratibu. Hivyo, kula mara nyingi kwa muda mrefu ndipo hatari ya kupata saratani inapoongezeka. Sasa tufanye nini na nyama tunaipenda? Kwanza kabisa, punguza kula nyama nyekundu na iliyosindikwa. Jiwekee lengo. Mfano, tafuta siku ya wiki ambayo hutagusa kabisa nyama, kama vile kusema Jumatatu hutakula nyama kabisa. Tafuta mbadala wa nyama. Kuliko kula nusu ya nyama, weka maharage na mboga mboga. Kula vyenye nyuzi nyuzi, yani fiber, kama nafaka zisizokobolewa. Huna haja ya kuacha nyama kabisa, lakini punguza kiasi na mara unazokula. Je, wewe unafanya nini kupunguza ulaji wa nyama? Tuandikie chini kwenye maoni.